Inaonekana sawa hivi vizuri.
Ko sawa kabisa bwana. Nipo hapa na mwalimu wa walimu bwana Ali Salim Manga, mtangazaji wa miaka na mikaka, lakini zaidi ya yote yupo, tumekutana katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Awali ya yote inakuwaje, mchapakazi?
Mambo mazuri, nashukuru muda mrefu maanake hatujakutana, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwamba leo ni bahati kubwa kwamba tumekutana na kuja kwamba kujuliana hali tu, na ilivyo ni kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vitu viwili, yaani afya pamoja na maisha marefu. Tumuombe Mwenyezi Mungu sana kuwa atupatie maisha marefu na uzima wa miaka mingi.
Aha.
Lakini vitu viwili hivi sana ningependa sana kwamba tuweze kutumia sana kumwomba Mwenyezi Mungu sana atupatie afya, kwa sababu afya ni muhimu.
Afya ndio mtaji mkubwa.
Maanake afya ni kwamba ndio tumekutana hivi leo,
Aha.
Were Michael Were, kwa sababu afya tu.
Ndio.
Lakini unaweza kuwa na umri mrefu lakini ukawa uko kitandani mpaka wale wenye kuuguza wewe kwamba pia wakachoka. Kwa hivyo afya ni bora zaidi kuliko maisha marefu. Twayaomba pia maisha marefu, lakini afya nafikiri ni kitu cha kwanza, ni muhimu sana uwe na afya nzuri, basi inakuwa vizuri zaidi, ndio kwamba maana utatembea, utakwenda huku na kule, wewe mwenyewe ujiangalia.
Lakini afya ndio kila kitu.
Kwa hivyo mimi nakushukuru sana na nina furaha sana kukuona kijana wewe.
Asante sana. Naona Kenya tunajiandaa katika mashindano ya AFCON, maanake ni mwaka ujao, bado seme tu mwaka mmoja kabisa, na viwanja vinajengwa, mojawapo ikiwa ni uwanja wa Raila Odinga, uwanja wa Talanta.
Naam, ndio, ndio.
Unazungumziaje kujengwa kwa uwanja huu?
Kwa kweli ni furaha kubwa kwa Wakenya kwa ujumla, wapenda kandanda na hasa pia na hata wale ambao hawapendi kandanda. Maanake kuna wengi hujikuta wameingia tu kuwa mashabiki kwa sababu ya vile jinsi mambo yanavyokwenda, kama timu yetu inafanya vizuri, kama itakuwa ikifanya vizuri. Kwa hivyo kitu muhimu tu ni kwamba hatuna budi kuweza kushukuru sana kupata kiwanja kama hicho, kwa sababu ni kiwanja ambacho bila shaka kitapatia sifa nchini na nje ya nchi nyingine, nchi yetu, kwa sababu nchi zote ambazo kwa kweli wakiona kiwanja kama hicho na watakuwa bila shaka watafurahikia na kwamba kuisifu Kenya hasa katika mambo haya ya kandanda.
Na mwisho naona uwanja umejengwa ni takriban miaka 30 iliyopita, 1987.
Hey, asante. Manake ni mara ya mwisho maliza kujenga kiwanja ambacho kilikuwa na tulijisifia ama tuliweza kufurahikia sana ilikuwa ni Kasarani. Lakini Kasarani kwa wakati huu manake kwa ni kikianza kutengenezwa hasa mwaka 1987 ni kwamba kilikuwa na capacity ya wa kubeba wananchi 60, 60,000, lakini ukakuta kwamba kisha kilikuja kikapunguzwa kwa sababu ya kufanyiwa ukarabati, kwa sababu unajua kwamba ilikuwa kufanywe ukarabati ule ikaweza kupunguzwa viti 12 pale ndani, 12,000.
60,000. Aha. Aha.
Maanake kiwanja chenyewe ilikuwa ni 6,000, 60,000, yani capacity yake ya kubeba wa mashabiki wale, na ile iliweza kupunguzwa hivyo viti kupunguzwa 12,000 ni kwa sababu ya kuweza kutengeneza zile roof nani
Capacity hiyo. Pa.
paa zile za stadium, ili kwamba kuweza kuwafinika, maana kwa wakati ule kwamba wakati kama labda kuna mvua au jua, ili kwa sahi kwa kufunika hasa ni wale mashabiki ambao watakofika pale kuweza kwamba wasiweze kunyeshewa ama kuangazwa na jua.
Aha. Aha.
Kuona. Kwa hivyo iko kwa sababu ndio sababu hasa ikapunguzwa. Kwa hivyo hivi sasa Kasarani inabeba mashabiki 48,000 kwa sasa hivi, baada ya kutoka 60,000 sasa Kasarani inabeba mashabiki 48,000, na ile Talanta kwa sasa hivi inabeba mashabiki sasa yao ndio ile ndio ambayo inabeba 60,000, mashabiki 60,000, na ndani ya kiwanja pale katikati kabisa pale ni zile tracks zile ambako kwa vile kunatumia wakimbiaji, ni kwamba hamna kule ndani. Kule ndani ni rugby tu peke yake, mchezo ule ambao umeingizwa kule ndani, na vile viwanja vidogo vidogo kama vile ambavyo viko kule Kasarani ni kwamba viko nje, iko nje ya stadium hiyo ya Talanta. Kwa hivyo bila shaka wale mashabiki watafurahikiwa sana na kiwanja hicho, ni beba ni kubebe, maanake ni kiwanja ambacho bila shaka watakaofika itakuwa watafurahi sana, kwa sababu huko nyuma huko tumekosa kuandaa AFCON kwa sababu ya viwanja. Sasa hivi tuko sawa sawa, hiyo Kasarani ipo na hiyo Talanta ipo na bila shaka Nyayo ipo, na kwa hivyo tunaweza kusema tuko tayari. Kombe la dunia leteni.
Na maanake ni Kenya, Uganda na Tanzania. Tulikosa kuwa host 1996, ikaenda South Africa, lakini wewe mwenyewe umetangaza mashindano mwaka 1992 kule Senegal.
Ya mimi mwenyewe nilikuwepo kule, nashukuru alhamdulillah, nilikuwa pale 92 nikiwa na marehemu mwenzangu Billy Omala, na kwa kweli ilikuwa shughuli ni kwamba tulikosa sisi hiyo AFCON kwa sababu ya tulikuwako na wakati huo mwenyekiti wa KFF wakati huo marehemu Job Omino na marehemu Sami Obingo ambaye alikuwa ni Secretary General wa KFF wakati huo, tulikuwa na wao. Sasa wakati ule tukawa na kura kama ilivyo kawaida, kama hosti ndio hosti wakati huo, hutafutwa timu nyingine ambayo itaandaa michuano hiyo.
Ina host.
Maanake wao walikuwa wanataka kuandaa na sisi tulikuwa Kenya tulikuwa tunataka kuandaa michuano hiyo, na tulikuwa na mwenyekiti pale pale kama nilivyosema, marehemu Job Omino pamoja na sekretari wake General Sam Obingo, tukashinda sisi tukapewa. Lakini tatizo ni kwamba hatukuweza kuandaa michuano hiyo kwa sababu kulikuwa hakuna viwanja. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilituvunja moyo. Sasa tuliweza tu kufanya chani ile hivi juzi juzi pamoja na nchi tatu zetu hizi ya Afrika Mashariki na ya Afrika Mashariki, Uganda, Tanzania na sisi ndio tukaweza kubahatika. Lakini sasa hivi tunakwenda kuandaa AFCON yenyewe hapa nchini kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi ya Kenya.
Huu uwanja unasifiwa sana, maanake ni uwanja wa kisasa tofauti na mwaka 1987, maanake pale nyinyi ndio mmefungua uwanja wa Kasarani 1987 All African Games wakati huo Jumuiya ya Madola. Ilikuwa Jumuiya ya Madola? No, ilikuwa 1987 All African Games. Na pia vile vile Gor Mahia Mandela Cup inabeba taji wakati huo.
Ikachukua 1987.
30 years mpaka leo ni uwanja mpya, hatua kubwa hii.
Ni hatua kubwa kwa kweli, lazima tuweze kufurahikia jambo hili, na nina imani tu kwamba bila shaka watu watafurahi kwa sababu ni history, na hata ndio kuna nchi nyingine ambazo pia hapa majirani labda Uganda, Tanzania wamejaribu kujenga viwanja vyao vipya vipya, lakini mimi na imani wao wenyewe wanakubali. Na wewe ambaye pengine hii Talanta unaiona tu kwenye mitandao au kwenye simu yako, lakini nakwambia muhimu ukifika kule ndio utajua, kwa sababu si kiwanja cha hivi hivi tu.
Chakimzaa.
Ni kiwanja beba kubwa, babu kubwa kabisa, babu kubwa.
Babu kubwa. Wow, so katika hili tunarudi sasa, sasa katika hili tunaangalia, ndio unajua historia ipo.
Labda watangazaji, labda
Ali Salim Manga, umekwenda kule Ujerumani mwaka 2006 ukiwa na Jaco Yo Sylvester.
naam, ndio
Hivi viwanja, huu uwanja wa Kasarani kuna inaendana na viwanja vile vya Ulaya ama ni tumejaribu Talanta?
Talanta. Kwa kusema kweli, ndio labda naweza akasema labda viwanja vya kule, kwa sababu ni ughaibuni kule nje, uzunguni, labda pengine labda kuna viwanja labda tumezidiwa zaidi. La Talanta, nataka nikwambie Talanta unavyoiona wewe mwenyewe kwenye mitandao ama kwenye simu yako, ni kiwanja ambacho kuna vingine pia kwa haviwezi, ni Sawa na hii yetu, labda pengine yetu sawa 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 zaidi zaidi, kwa sababu kina cha kisasa hivi, si kiwanja tu ambacho cha kubahatisha tu, ni kiwanja ambacho kiko sawa na kinashinda hata mimi naweza nikasema vingine kule.
Na sasa tunapokuwa wenyeji wa mashindano haya, idhaa mbalimbali zitakuwa zinatangaza. Kuna watangazaji ambao pia vile vile wangependa kupata kitu kutoka kwako. Ushauri wako kwao ni gani haswa?
Ushauri hasa kwa kweli kwamba hii inakuwa ni mara ya kwanza nao kuandaa AFCON, ambayo ni jambo kubwa kabisa kuweza kupewa nafasi na FIFA na ushirikiano na FIFA, nani, hawa AFCON, ushirikiano wa FIFA na CAF, kwamba kupata nafasi kama hii ni muhimu sana. Kwa hivyo watangazaji hawa, na mara ya kwanza hii ambapo tunaweza kuandaa michuano hii, ni kwamba na ushauri mkubwa ambao naweza kupatia ni kwamba wafanye utafiti wa kutosha. Sio mtu kwenda mwenye microphone wewe unatangaza yule ni yule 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 nani. Maanake timu ya taifa Harambee Stars iko pale kwa kifupi, au nchi nyingine nyingi ziko pale. Kwa hivyo lazima kule unafanya utafiti wa kila timu wakati kabla hiyo siku ya kutangaza, ujitayarishe kwa wakati, na huo unazungumza ukieleza watu mchezaji yule ni mchezaji fulani, ametoka amejiunga na timu ile au nchi ile ya timu ya taifa, kwa sababu alikuwa yeye amechukuliwa kutoka klabu fulani.
Kwa wakati.
Na yani ni muhimu zaidi research na kuijua. Kitu cha kwanza singine huwa ni aibu. Utakuta mimi nimeona mara nyingi hapa ukisikiliza ni kwamba unakuta hata Harambee Stars mtu hajui wachezaji wa Harambee Stars pia hawajui kabisa, yani anabahatisha tu. Unaona? Kwa hivyo maana hana utafiti, hamjui mchezaji yule amechukuliwa amekuja kwenye timu ya taifa kutoka akitoka timu gani, hajui. Na au nchi kwa mfano Nigeria ama Cameroon inacheza na timu fulani, unakuta kwamba wengine hujitahidi tu kidogo kidogo Harambee Stars peke yake, lakini ikifika siku nyingine hawaja. Wewe hata ukizungumza tu watu wanakusikia unasema nini. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana kwamba usipige kelele na sio au utakutangaza kama Michael Were, watakaotangaza kama Salim Manga. Hiyo ni kwamba wewe kitu kama hicho wacha, wewe tangaza kama wewe
Kipaza sauti kipo.
kipo pale na watu wakujue kwamba wewe kwa kweli umefanya utafiti na unafanya kazi, kwa sababu ni sifa ya redio yako, labda pengine uko KBC Radio Taifa, au labda unafanya mahali pengine. Kwa hivyo ni kwamba ni sifa kwa wewe na jamaa zako. Kwa hivyo kitu ni kwamba mimi narudia pale pale tu, utafiti ni muhimu sana tufanye.
Unapatikana bado upo, manake wakitafuta ushauri bado upo, unapatikana sana, upo kwa wingi bana.
Mimi nipo kwa kweli, mimi nipo kwa wingi na hata Michael Were amenipata kwa bahati nzuri.
Jiji kule Nairobi yani.
Jiji kuu la Nairobi, tumekutana katikati ya mji hapa na tumezungumza na kwa maswali mengi ambayo kwa kweli mwenzangu amejaribu kunihoji, na nina furaha sana kwa kumuona kijana huyu
Ni kubwa.
kubwa.
Natembea hapa na legend.
Naam, yake ni kwamba
Ali Salim Manga.
ndio.
Bana. Tunafurahia bana maisha Mungu ametujalia na hatuna pupa hata kidogo.
Naam, hata kidogo, na tupo tu.
Tupo tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ehe, maanake hapo binadamu tusema Michael Were, Ali Salim Manga, bado ndawaona mimi mjini kule.
Wao hapo hivyo.
Lakini sasa sio kwa sababu kwa uwezo wetu sisi, ni Mwenyezi Mungu.
Hapana. Mwenyezi Mungu bana.
Na hata binadamu naye kwamba labda hutaki kumuona Michael Were, hutaki kumuona Ali Salim Manga, hilo jambo utakuwa unajitatiza, utachoka kusema maanake hawa wako pale kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na vile vipaji hivyo wanavyo, huwezi hata kufanyaje kuvichukua, huwezi, haiwezekani.
Utachoka. Pale pale. Pale pale. Ni sana kujaribu kuyeyusha jua. Hautaanzia wapi sasa?
Au kichwa kije kipite nani masikio, haiwezekani.
Haiwezekani kabisa.
Kwa hiyo ni kitu kwamba hawa ni vipaji wamepewa na Mwenyezi Mungu. Wewe utajitahidi usiku na mchana ili kwamba usiwaone, utawaona tu kwa Mwenyezi akitaka.
Utaona tu bana. Ni sana kwenda pale Likoni, bahari lazima utaiona tu.
Eh?
Kabisa.
Itabidi uvuke.
Unajua lazima. Na hata ukafunga macho.
Itabidi tu, hauna budi.
Unajua itakuwa ni hatari, maana utaingia ndani ya maji. Utaingia ndani ya maji.
Safi sana majamaa.
Ehe.
Sisi tupo katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Pita pita zetu za hapa na pale kwa ajili ya kuweza kujionea matukio.
Tuangalie je kukoje.
Kukoje hapo sasa? Hii kofia ya Russia kabisa hii bana, ama ni ya Russia kofia hiyo. Na hii yangu hii inaambiwa ni ya Masinde Muliro.
Wanasema wengine nao.